Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nasema haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila kuchelewa, mnanifahamu, naitwa Abedi. Miaka mingi nitahadisia maisha yangu kiufupi, sababu kila mtu ana stori ya kuhadisia, kila mtu ana stori ya kuzungumza. Anasema alipoanzia na anasema anapofika, na pia anasema anapoelekea. Kwa hiyo sehemu napoanzia, nimeanza vibaya, nimeanza nikiwa binadamu wa kawaida, ni mengi niliyopitia, Mungu akaniokoa. So mahali napofika sasa hivi ni mahali ambayo niko tayari kumtumikia Mwenyezi Mungu. Haleluya. Mahali napofika sasa hivi niko mahali ambayo niko tayari kwa lolote hili sababu ya Mwenyezi Mungu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo ukiwa unanitazama mimi itatokana na mtazamo wako. Je, unanitazama sasa hivi napoanza kumtumikia Bwana Yesu Kristo au unanitazama mahali nilipoanza? Kwa hiyo itatokana na macho yako unapoangalia. Unaangalia mimi kama mimi Mkristo sasa hivi au unaangalia mimi kama mwanzo, au utaangalia mimi mahali nitapoelekea. Hapo napoelekea, naelekea mbinguni. Amen. Sehemu napoelekea, naelekea mbinguni. Kwa hiyo ni sehemu tatu. Napoanzia kwenye maisha ya kikawaida, kimwili, nikafeli, nikasimamisha hivi, nikajitolea kwa Bwana Yesu, nikawa Mkristo, nikageuza njia zangu, nikapiga magoti, nikaomba msamaha, Mungu akanisamehe. Napoelekea, naelekea mbinguni. Kwa hiyo hapa ni kifupi cha maneno naposema sasa hivi, lakini tukiachana na hiyo, kila mtu na historia ya kuzungumza. Haleluya sana. Hapa kuna mabible mbele yangu, tutazungumza vitabu vitakatifu. Bible tayari ishasema mambo mengi, sina haja ya kuongezea wala ya kupunguza, sababu kutokana na Ufunuo wa Yohana mstari wa 22 na sura 22 mstari wa 18. Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 18 panakataza usiongezee wala usipunguze. Ukishaongeza utaongezewa kipigo. Haleluya. Inasisitizia na inakataza usiongeze katika maneno haya kwenye Biblia hii, usiongeze lolote. Kwa hiyo sina niaba au sina uwezo au sina sifa hizo za kupunguza au za kuongeza. Ndio maana nasema vitabu hivi nitaviruhusu vizungumze. Haleluya. Na kuna kitu kingine ambayo kimenishangaza siku hizi, watu wengi sana wapendi kufanya ibada, watu wengi sana wapendi kwenda kanisani, watu wengi sana sana zaidi sana hawapendi kukaa kwenye misimamo, kwenye maombi. Watu wengi sana hawapendi kutoa hadi sadaka. Mimi nashindwa kuelewa, mimi nashindwa kuelewa. Na ukishauliza kwa nini, wanakupa masababu ambayo hayaeleweki. Hakuna sababu yoyote ya kukataa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Usitoe sababu yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu, sababu Mungu mwenyewe kakupa zawadi, uwezo, akakupenda, akakuumba katika kwenye udongo Mwanzo 1, akipinda kuwa anafanya maombaji Mungu binafsi pekee bila msaidizi, na akiendelea kukupenda akatoa Yesu Kristo ila afe kwa ajili yako. Lakini wewe kuwa karibu ya yeye kwenye maombi, kwenye ibada, kutoa muda wako ila umkumbuke, akusamehe, akubariki. Lakini unaanza kutoa masababu ya ujinga. Haleluya! Unaanza kutoa masababu ya ujinga. Ndio maana watu wengi sana hata ukiwauliza kwa nini kanisani uende, anakuambia nimechoka, mvua imenyesha, kazini tumetumika Saturday. Ndio umetumika Saturday, lakini sio Sunday. Haleluya. Unasema mvua imenyesha, lakini kazini, siku ya kazi mvua inanyesha, utaenda kazini. Ubarikiwe sana. Unatoa masababu ya ujinga. Shetani mwenyewe akikusikia hizo sababu zako anacheka, anasema nimejua atasema hivi. Kwa hiyo Wakristo wenzetu, tusimuinue shetani, tumpige, tumkemee, tusimpe na njia, tusimpe nafasi. Shetani aweza akakusaidia siku moja. Shetani tayari kaishalaaniwa. Kwa hiyo utaendana kwenye baraka za Mwenyezi Mungu, utaendana kwenye msamaha wa Mwenyezi Mungu, Utaendana kwa sifa za Mwenyezi Mungu, utaendana kwenye upendo wa Mwenyezi Mungu, au unapenda bado shetani akuvutevute, akuchezee, akupotezee wakati. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mahali unapoishi, mahali ulipo sasa hivi, chukua muda huo na muomba Mungu Mwenyezi Mungu, nenda kanisani, toa sadaka. Utaratibu ina maombi, ina ukweli, maandiko yanatuongoza. Kwa hiyo usi unapinga kila jambo yote unayosikia eti wahubiri ni wa Mungu. Usi unapinga kila jambo unayosikia eti nini na nini. Haleluya, hapana. Usi unapinga kila jambo yote unayosikia, sababu Mungu ndo mkuu na endelea kuwa mkuu. Wewe nenda kanisani, ushirikiane na wenye kanisa, ufanye maombi, ufanye ibada, uwe na msimamo na Mungu aendelee kukubariki.